Tu kuhusu nyimbo. Tulisema nyimbo ni tungo za kishairi zenye mahadhi ya kupanda na kushuka na huwasilishwa kwa kuimbwa. Wakati mwingine utapata kuwa ni mapigo ya muala na ambayo unawasilishwa kwa kuimba. Kwa hivyo tulizungumzia zile sifa za nyimbo, tukasema hutolewa kwa mahadhi ya kupanda na kushuka. Ukiimba si unasikia unapanda na unashuka. Pia tulisema nyimbo hutumia lugha ya mkato. Na nilikuwa nakupa ule mfano nikikwambia kuwa huwa zinaibua taswira, yaani zinaibua hisia nzito. Wakati nilikuwa nakupa mfano, wakati unaimba ukiwa pale kanisani unaweza kulia, si ndio? Kwa sababu ya zile hisia za nyimbo. Pia nikakuelezea kuwa nyimbo huandamana na ala za muziki. Ala za muziki hizi ni kama ngoma, si ndio? Zingine ni kama nini? Sumari, kayamba, gita, si ndio? Pia wimbo hurudiwa rudiwa, hurudiwa rudiwa. Unarudiwa rudiwa kwanza pambio. Pambio hurudiwa rudiwa au tunauita mkarara wa wimbo. Hurudiwa rudiwa. Pia wimbo hufungamana na muktadha wa fulani. Kuna nyimbo za kazi, kuna nyimbo za harusi, kuna nyimbo za kuzaliwa kwa mtoto, kumpa mtoto jina, kuna nyimbo za ibada. Kwa hivyo nyimbo hufungamana na muktadha fulani, yani na shughuli fulani mahali mahususi. Pia huwa kuna kuchezesha viungo vya mwili. Unaweza kuwa unaimba na unachezesha nini? Mabega, si ndio? Wakati mwingine unachezesha mguu mmoja tu, si ndio? Peke yake. Kwa hivyo hiyo ni sifa tofauti ya wimbo. Umuhimu wa nyimbo ambayo ni dhima au madhumuni ni utambulisha jamii iliyozibuni. Kuna wimbo ukiimba unajua jamii fulani imewakilishwa. Pia humwezesha mtu kutakasa hisia zake. Unatakasa hisia hasa wakati ambapo unazungumza au samani unaimba wimbo aina ya mbolezi. Nyimbo za mbolezi unatakasa hisia zako, unakumbuka yule ambaye umefiwa, si ndio? Yule ambaye amekufa unatakasa hisia. Pia wakati mwingine nyimbo za mapenzi. Nyimbo za mapenzi unapata kuwa yule mwenye mapenzi anamfichulia mwenzake nini? Hisia zake. Pia nyimbo hizi huendeleza utamaduni wa jamii. Kwa sababu ukiangalia nyimbo nyingi zinarekodi matukio ya jamii hiyo. Yaani zinaweza kuweka kumbukumbu yale matukio yanatokea katika jamii fulani. Kwa hivyo vizazi ambavyo vinakuja vinaweza kujua matukio ya kitamaduni ya jamii mahususi. Kuna zile ambazo zinasisimua na kuburudisha. Ukisikia wimbo si unaburudika. Kuna wimbo nikiimba hapa kila mtu anaanza kuimba, si ndio? Wimbo kama upi ambao unakufurahisha sasa? Sawa, sawa, ni upi huyo? Hebu imba. Hebu imba kidogo. Hapa kwangu hakuna kuchagua, unaimba zote. Hebu imba. Hata kidato cha pili wanajua kuimba. Kumbe hiyo ni nzuri, si ndio? Nzuri kabisa. Ingine yako hiyo imetolewa na yeye yako. Kuna nyingine. Anji, Anji, sijui nini, wapi? Imba hiyo, imba hiyo. Na kuna msichana wa kidato Cha pili anajua kuimba yote mpaka huko. Utashangaa mfululize hewa. We. Alifurahisha kweli kweli. Pia kuna nyimbo ambazo huimbwa na makundi ya watu kwa hadhira hai. Si unaona zinaitwa kwaya, si ndio? Wangapi wako kwaya za kanisani hapa? Unapaswa kuwa, kwa nini? Vizuri. Kumbe hamwendi kanisani. Ye yuko? Vizuri. Haya, tuzungumze aina za nyimbo. Kuna nyimbo za bembea ambazo huitwa pia bembelezi au pembejezi. Hizi ni zinawabembeleza watoto walale au watulie wanapolia. Kwa mfano, tuimbie wimbo kama huo wa kubembeleza mtoto. Tulala. Kila mtu anajua lala toto lala. Nyingine? Hiyo ile aya, hizo ni za katuni hizo, si ndio? Hizo zinafanya walale. Ukisema mamisha tu, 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 oh, hizo hey. Haya, kuna mbolezi. Mbolezi ni zile za kuomboleza. Haya, mbolezi ambayo unajua. Sasa kwa nini mnacheka? Hujui mbolezi? Mimi gani? Mimi najua za Kikamba. Twavika koya kwa Yesu nalaika. Haleluya, haleluya. Hebu nikumbuke mbolezi nyingine ya Kiswahili. Mbolezi ya Kiswahili. Oh, sawa. Kisha kuna nyiso. Nyiso ni ambazo huimbwa jadoni kwa wavulana na unyagoni kwa wasichana. Unajua gani ya tohara? Ni nyimbo za tohara. Unajua nyemo gani unajua? Unaambiwa upate ujasiri kupokea kisu cha gariba. Na wale ambao inahimiza uwe na ujasiri. Hakuna hata moja unajua. Pia kuna nyimbo za kisiasa. Hizi wimbo kwa shughuli za miktadha ya kisiasa kama kuhusu mapambano, propaganda, kuzindua. Hiyo moja na asa. Ulikuwa unasema? Hiyo nimeshasikia. Haya, pia kuna sifo. Sifo pia huitwa nyimbo za sifa, na ni nyimbo ambazo hutoa sifa za mtu. Umsifu kwa sababu ya mafanikio ambayo amefanya au mchango fulani. Zinaweza kuimbwa hata kwenye mazishi kumkumbuka yule ambaye amefiwa, kama alikuwa nini, alikuwa na sifa nzuri. Kwa hivyo nyimbo ambayo unajua kumsifu mtu, mimi najua ilikuwa ya Moi, nilikuwa naimba nikiwa mimi ni mzee sana. Wengine wanakimbia huku na huku wakisema eti misaada yote simamishwe isije Kenya, naye kiongozi amani na busara anayejali maslahi ya Wakenya wote. Tulikuwa tunaimba ni ya Moi. Hata nyinyi mnapaswa kuimba. Jana Siku zangu mkimbia Moi anawapa pesa, anawapa maziwa ya bure kila wakati. Akija mahali, kama amekuja pale, sisi wote tunatoka shule, hatusomi siku hiyo. Tunaenda kumngojea pale chini kwenye barabara. Ilikuwa hivyo. Kama anapita hapa chini, tuseme hata anaelekea huku ama anarudi hivi na Nairobi. Tuteremka pale chini sote, shule zote hatusomi, twamngojea. Anatupa pesa na anatupa maziwa, maziwa, maziwa na anatusimamia na anatuzungumza. Tunamwimbia. Ilikuwa vizuri. Siku hizi hakuna vitu kama hivyo. Haya, nyimbo za kazi pia huitwa hodia. Huhusishwa na kazi kama vile kutwanga nafaka, kupalilia, kuinua gogo na kuvuna. Unajua nyimbo gani ya kazi? Fanya kazi kwa bidii, utalipwa ndururu. Kulikuwa na hizo, si ndio? Haujui nyimbo ya kazi? Eh? Hiyo ni ya mapambano, hiyo ni ya kisiasa. Hodia ni zile za kazi, nakupa motisha kufanya kazi. Sasa hapa ndio mnajua nyingi kweli kweli, nyimbo za mapenzi huwa na maudhui gani? Unajua ya mapenzi?
Baby, baby nipe tu, na ukinikuta nimelala unakuja juu tena, kwa jinsi liko hoti linawaka na ukinikumbatia moyo unadunda pu, unadunda pu.
We, mnajua vizuri, vizuri. Haya, tuangalie nyimbo za chekechea. Ni nyimbo za hizi wimbo na watoto wakati wanacheza, si ndio? Au wakati wanafanya shughuli zao. Unajua gani?
Baby shark, baby shark, baby shark, baby shark, mommy shark, mommy shark, mommy shark, mommy shark, daddy shark, daddy shark, daddy shark.
Na nyingine. Najaribu kukumbuka ingine pia. Hiyo. Hata sikumbuki nyingine, lakini hiyo. Hata sikumbuki ingine. Then kweli mnaona nyinyi. Nyinyi ni watoto wa kizazi hiki. Wawe ni shughuli za kilimo. Unajua yote ya shughuli za kilimo? Haujui ya kilimo? We, hakuna. Kuna hiyo. Haya, lakini ilikuwa ni kama hiyo ilikuwa ya kidini, si ndio? Haya, pia kuna nyimbo zingine, wacha wawe, kuna nyingine zinaitwa kongozi. Kongozi ni nyimbo za kuaga mwaka katika jamii ya Waswahili. Hizo unajua? Gani? We? Haya, kuna jadia. Jadia ni nyimbo za jadi ambazo hupokezwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Umeshawahi sikia jadia? Ni za jadi, za kitambo sana. Sasa kitambo yako ni gani? Za Michael Jackson. Unajua gani ya Michael Jackson? Gani hiyo? We are the world, we are the children. Si ndio? Lakini waliimba wengi. The better place. Haya, tufike pale.